Ndio maana Mithali Sulemani anasema usipende usingizi, usije ukawa maskini. Yesu asema kesheni mkiomba, kwa sababu ndani ya usiku ndimo mlimo mashambulizi makubwa kuliko mchana.
Amen.
Mchana unaweza ukapewa chakula ukapata ishara yoyote ya kukataa chakula. Huyu adui yangu ananipaje chakula leo nile, ananipaje maji ninywe, na kati namjua huyu ni mbaya kwangu, ameweka sumu au ameniwekea dawa, ukaweza kushinda.
Amina. Amen. Yes.
Lakini usiku unalazimishwa mwenyewe, unajikuta unapakua chakula kwenye buffet, kumbe wamekupachika roho ya kukucontrol kwenye ulimwengu wao.
Amen. Kabisa kabisa. Tayari. Yes. Amen.
Unafata sheria zao kwa akili yako mwenyewe, wana control akili yako.
Kabisa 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 kabisa.
Sasa chota chakula, una njaa, unajikuta unapakua unakula mwenyewe, sio mpaka ulishwe ushindiliwe mdomoni ili ushtuke kwenye usingizi wako.
Yes. Ni kweli kabisa.
Hapana, usiku umebeba vitu vizito sana.
Hapana. Amen.
Yesu asema msilale.
Amina.
Wakati alipolima shamba wapi mimi sijui, lakini maandiko yanasema wakawa wamepanda.
Yes. Amen.
Alipanda maharage sijui, mahindi sijui, ni mapando gani ambayo unapanda leo kesho yameota, mimi sijui.
Yes. Amen. Amina.
Lakini maandiko yanasema kesho yake walipopita wakakuta magugu yameota.
Amina.
Wanafunzi wakamuuliza, kulikoni magugu? Asema ni adui yangu amepanda usiku wakati tumelala.
Lala. Yes.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Kuna vitu kwenye maisha yako vinaweza kupandwa wakati wa usiku.
Yes.
Ndio maana usipende kulala.
Amina. Amen.
Usipende kulala.
Amina.
Ni muhimu kulala, lakini chunguza nyuma ya usingizi wako kuna nani.
Yes. Amen.
Kuna wachawi hawana uhuru wa kufanya kazi zao bila kulala.
Amina.
Lazima alale ndio ainuke kwenye ulimwengu wao, ndio aweze kudhuru maisha ya watu.
Yes. Amen.
Na wachawi wote mpaka wale wanaojifunza kuloga, muda wao ni usiku, wakati watu wamezidiwa, ndio unanyanyuliwa, wanakugeuza kuwa mpira, wanacheza danadana kidogo, na wao wanajifunzia amo.
Yes.
Sasa kwa nini ugeuke kuwa uwanja wa majaribio wa wachawi?
Kwa nini? Yes.
Na kuna watu wadhaifu na usingizi jamani, anautafuta mwenyewe.
Amen. Yes.
Usingizi umegoma kitandani, anazunguka na kitanda, atalala pande hii, anatafuta mito, anaongeza huku, anageuka huku, mara anaweka mguu mmoja juu mwingine chini, yaani kote huko anatafuta tu staili ambayo usingizi utakuja. Lakini ni Mungu anakuonesha nyuma ya usingizi wa leo hakuna ujumbe mzuri juu ya maisha yako.
Yes. Amen.
Leo acha, kataa kulala.
Kataa. Nyanyua sauti yako kwa Bwana, sema nakataa. Yes.